Ya, karibu tena katika chaneli yangu ya Chuso Singeli Music School. Bwana, hiyo ni chaneli yangu mpya ya Chuso. So ile nyingine itakuwa kwa ajili ya biti tu basi, na hii itakuwa kwa ajili ya kufundisha masuala ya muziki wa Singeli. So mi leo nimeletea demo hii project yangu hii ambayo bado sijaifanya. Hii bwana, nataka nielekeze jinsi ya kutengeneza mabiti kama anayoimbia kina Ibra, Jay Combat, Meja Kunta, ile miondoko kama we nani, umeona? So biti hizi ndo ambazo zina hiti kwa sasa hivi kwa hapa Bongo. So nitakuja kukuonyesha jinsi wanavyofanya, wanavyopata kutengeneza na mpaka mziki unakuwa namna ile. So hebu tulisikilize kidogo, baada ya hapo nitakuelekeza jinsi ya kufanya kulitengeneza. Bana, ndo sound yake ipo. So mimi nitakuelekeza jinsi nilivyoanza kupiga hii biti, nilivyoanza kutengeneza na vitu nilivyoweka. So kitu cha kwanza mimi nilichopiga ni huu mzuka chakacha zuka. So mzuka huu hapa huu. Ya, huo ndio ulikuwa mzuka wangu wa kwanza kutengeneza. Baada ya hapo nakuja natengeneza shakers. Shaker hii hapa. So wewe kama utazihitaji hizi loop utanicheki hapo, namba yangu ipo chini hapo kwenye description. So ukichanganya shaker pamoja na hii mzuka chakacha unapata kitu kama hichi. So baada ya hapo huwa anatumia hii African Shakers. Hizi ni shaker za Niger. Hizi hapa hizi. Yeah. So ukija ukichanganya pamoja na ile shaker ya kawaida chakacha unapata hivi. So baada ya hapo kuna tutorial zangu ambazo nilifundisha katika channel yangu ile nyingine jinsi ya kukata mizuka. So mi nimekata mzuka wangu wa bakola, then nikaja nikaupanga, na kuna tutorial niliweka pale jinsi ya kupiga mizuka ya singeli. So ipo bwana, mzuka wangu mi niliupanga hivi, mzuka wangu niliotengeneza nilipanga hivi. Yeah, nilipanga hivyo. So ukiplay mzuka chakacha, shakers pamoja na huu mzuka wa singeli hapa, unapata kitu cha hivi. Ya, hapo kabisa idea unaona kwamba inakuja. So baada ya hapo nikaja nikapanga hizi snare zangu hizi. Ya, hizi zilikuwa zaidi ya moja. Snare zangu hizi hapa. Ya. So baada ya hapo nikapiga tena mzuka mwingine wa chini chini hapa. Mzuka huu wa chini chini hapa. So ukija kusikiliza hapa, tukija tukiwasha hii tukisikiliza utapata mziki wa namna hii. Yeah. So after hapo nikaja nikapiga kodi. Kodi zangu hizi. Hii kodi bwana Nitumia ya ngoja kidogo, sorry. Hii kodi bwana nitumia Purity, hii kodi nitumia Purity. Purity yangu hii hapa. So kodi yangu mimi ilikuwa ina sound hivi. Na baada ya kupiga kodi nikaja nikapiga kitu kingine kikawa kinalia kama hichi kitu hapa, nitumia GMS. So yenyewe kilikuwa kina sound hivi. Ya. Baada ya hapo kaja nikapiga kitu kingine tena nikatumia Purity. Niingia hapa katika leads, then utachagua kitu kimeandikwa chase. So hicho mimi nikipanga hivi, sound yake kama sound hivi. Ya, hiyo ndio ilikuwa sound yake kubwa. So after hapo nikaja nikapiga kitu kingine hichi ambacho nilitumia Nexus. Ya, katika ufunguzi wangu wa beat hicho ndo kimekaa hapo. So sound yake kilikuwa kina sound hivi. Ya, hiyo ndio sound yake. So after hapo nikaja nikapiga kitu kingine hapa ambayo nilitumia Nexus. Gita hiyo anaita gita Cam C. So yenyewe ilikuwa ina sound hivi gita. Ya, hii gita ndio ilikuwa ina sound hivyo. So after hapo nikaja nikapiga hizi log drum zangu hizi, zenyewe zilikuwa zina sound hivi. Ya, hizo ndo log drum zangu zilikuwa zina sound hivyo. So after hapo nikaja nikapiga hii uplifting bass. Ya, hii hapa bass yangu mimi ilikuwa ina sound hivi. Ya, hiyo ndio ilikuwa bass yangu. So after hapo mpaka hapo nikawa nimemaliza beat yangu. So kuna kitu kingine hapa nilipiga hichi hapa hii. Sema hii nilitumia vocal, nilicopy kule kwenye kodi hizi nikaja nikapaste tu hapa zikawa na sound hii. Ya, hizo ndo ziko sound zake. So ukija kusikiliza beat nzima, hizi beat ndo zinavyotengenezwa. After hapa nikaja nikapiga kiki. Kiki yangu mimi nipiga kwa step 4 tu, 4 step ile. Ya, ni ya kawaida tu sana. So mpaka hapo nikawa nimemaliza beat yangu. So kama we ni mgeni katika chaneli yangu ya Chuso School, Chuso Singeli School, so unaweza ukasubscribe hapo, kucomment, kulike na kushare. Eh bana, katika chaneli yangu ile nyingine pale nitahusisha swala za beat bars. Ile katika chaneli hii hapa ya Chuso Singeli School nitakuwa nafundisha tutorial kama hizi. So usisahau kusubscribe hapa, make sure unaenda una subscribe na kule pia, itakuwa inapendeza zaidi. Yeah. Thanks for watching, thanks for listening me. Hebu sikiliza hicho kitu kidogo.
Hizo beat ndio zinavyoenda. So make sure una subscribe channel yangu. Bwana, kwa majina naitwa Chuso Chapa, Chuso Mr Genius. Utakuwa na mimi katika channel yangu hii mpya, Chuso Singeli Music School. So bado sijaanza kuposti, na hii ndio itakuwa video yangu ya kwanza. Make sure una subscribe channel yangu, una comment, una like na kushare. Bwana, thanks for watching.